Kiungo wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi March kwa kuwashinda Clatous Chama wa Simba Sports Club na Feisal Salum wa Azam FC ambao aliingia nao fainali. Taarifa ya bodi ya ligi imeeleza kuwa Aziz Ki ameshinda tuzo hiyo kutokana na kuwa bora ndani ya mwezi Machi kwa kusaidia timu yake kushinda mechi tatu kati ya nne za ligi kuu bara. Aziz Ki alicheza jumla ya dakika 330 na amefunga magoli matatu na ametoa pasi za usaidizi wa magoli, yani assist 4 katika mechi ya Yanga na EF ambao walitoka goli 5-0 na Yanga pamoja na Geita ambao Yanga ilipata goli 1-0 na Yanga pamoja na Namungo ambapo Yanga ilipata goli 3-1 pamoja na Azam FC dhidi ya Yanga ambapo Yanga ilitoka na ushindi wa goli 2-1. Na nukuu taarifa hiyo inasema, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024, huku Bruno Ferry wa klabu ya Azam akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Ki amewashinda Feisal Salum wa Azam na Clatous Chama wa klabu ya Simba alioingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kwa mwezi Machi, Ki alionyesha kiwango kikubwa na kuisaidia timu yake kupata ushindi katika michezo mitatu kati ya minne ambayo timu hiyo ilicheza, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao matatu na kuhusika na mengine manne. Hivyo Yanga kukusanya alama 9 na kuendelea kubaki kileleni kwa msimu wa ligi. Yanga ilifunga EF mabao 5-0, ikaifunga Geita Gold bao 1-0, ikaifunga Namungo mabao 3-1 na ilipoteza mabao 2-1 dhidi ya Azam. Ki alicheza jumla ya dakika 330 za mchezo hiyo. Kwa upande wa Bruno, aliongezea Azam kushinda michezo miwili kati ya mitatu iliyochezwa na kuendelea kubaki nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Azam ilifunga Yanga mabao 2-1, ilifunga Dodoma Jiji mabao 4-1, kisha ikatoka sare ya bao 1 na Coastal Union. Bruno amewashinda Miguel Gamondi wa Yanga na Zuberi Kitwila wa Mtibwa Sugar alioingia nao fainali. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma Shaban Rajab kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Machi kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani.